Pose baada ya ushindi.
Kavae jezi ya Simba bwana. Jezi hauna afu unataka kuonekana onekana.
Wewe fukuza
Ana jezi.
bwana, hebu tupe kile ambacho umekiona baada ya dakika 90, alama 3, magoli 2, saluti imerejea tena kwenye majukwaa.
E bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumecheza game yetu safi kabisa, na leo kama unavyojua Jumapili, kama ratiba zangu vile vile zimekwenda mule mule, nimetoka zangu chache asubuhi na mapema nikaenda Keko kwa kale babusu, kutoka pale tena nimekuja kuangalia burudani. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Target yetu wana Simba ni kurudisha yale mataji yote yote tuliyopoteza kwa miaka miwili mfululizo, na dalili za mvua mawingu, nafikiri mwenyewe umeona. Tumefanya kwanza usajili huu wa hatari. Tumecheza, yani tumefanya usajili mkubwa sana. Nilitaka kushangaa mimi na ningejishangaa mimi mwenyewe. Kana kwamba eti timu kama hii Dodoma Jiji, Dodoma Jiji tusumbue sisi. Kwa kweli mimi pale nilikuwa sielewelewi kipindi cha kwanza. Sema jamaa katika bahati kwa kweli wanazo. Kwa mfano ukiangalia kama kipindi cha kwanza tumekosa magoli ya kutosha, cha pili ya kutosha, magoli mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, aliyokula amekula kakangwe. Leo tumeonyesha kwamba sisi ndo Simba Sports, wazee wa kupiga bolu la kueleweka, na kama leo ulivyoona tumepiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Leo ilikuwa inaniuma sana timu kama hii kweli nitoke nayo. Kwa mfano kama mimi sare kwa timu hamna hata mchezaji mwenye passport, timu inashindia zabibu kakangu. Yani nilikuwa mimi nabakia kushangaa shangaa, lakini ndio hicho kilichotokea. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Che Malo ni fundo, nafikiri umemuona yeye ambaye mimi nimempa jina Shoko Mzoba Mashine.
Umempa jina?
Shoko Mzoba Mashine, Shoko Mzoba Mashine, Che Malo nimeona shughuli yake fundo. Uchezaji wake katika wizara za mama, naweza kusema zile ya yule mjomba wangu, yule mjomba yule wa Msoga ile wizara ya utumishi ile mjomba Liziwani, ile imetulia wizara yake, wizara kama ulivyoona. Mambo bulbul, mambo moto moto kaka.
Kilichomtokea Dodoma ni kwamba kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Licha hivyo walikuja kwa kukariri na walikuja kwa kulimia dole, wakujua kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Wameliona leo na wamelishuhudia. Na washukuru sana kwa vile leo Jumapili wachezaji wengi wangu wengi walikwenda kwenye ibada, ndio hichi kilichowatokea. Vinginevyo wao leo walikuwa wanakula goli 15, kwa kweli zilikuwa zinawahusu. Mimi pasi kama ulivyoona kwa mara ya kwanza tangu nimefuatilia Simba Sports, leo tumepiga pasi milioni 120 kakangu.
Pasi milioni
Pasi milioni 120 nimehesabu mpaka kichwa kimeniuma. Hapa ilipo ndo kama ulivyoona nimeganda na nani sielewelewi, nimepiga makalkuleta mahesabu naona kiruweruwe, yani kaka ili balaa, ili balaa. Na hii dozi wamevamia sio yao, hii dozi sio yao kaka.
ya nani?
Wenyewe wenye dozi yao wanaijua.
Anayefuata mnampa salamu gani?
Hao wenyewe wakae waelewe, waishi, wakae wasikae kwa kukariri, wakasema kwamba Simba hii ndio ile pale. Hapana, hii ni Simba nyingine na watu wote mafundi kwa kweli. Kama hivyo unamuona kocha letu Brazil Robertinho Oliveira anakufundisha kama akufundisha, anakuelewesha kama uelewi. Yani anakuwa ni sijapata kwa bahati mimi kumuona kocha mwenye uwezo wa hali ya juu kama huyu hapa Robertinho Oliveira. Kwa kweli nachoambia wana Simba, sisi tulobakia dua na sala, tusiwe na wasiwasi. So watu walikuwa wanazoea kwamba ule tule nyama si mtoli, si tule nyama nini, mtoli uko chini, nyama ndogo. Wanasema kula mtoli nyama ziko chini.
Kula
Hapana, Simba hii tofauti kabisa. Simba hii nyama nyingi, mtoli kidogo kakangu.
Asante.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.